Binti yangu, kijana wangu, naomba uipokee hii hekima na ulipokee hili fundisho ambalo leo ninakupatia. Utakuwa ni mwanzo mpya wa mafanikio ya kiroho na ya kimwili ikiwa utalipokea kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu. Neno hili litakuwa afya mifupani mwako, litakuwa kilemba kichwani pako, litakuwa kama mkufu katika shingo yako, na kila ukanyagapo hatua zako zote zitafanikiwa. Neno la Bwana linasema hivi, mwanangu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, wapumbavu udharau hekima na adabu. Mwanangu, kutafuta kuwa na mafanikio makubwa kimwili, halafu ukasahau kuweka msingi mzuri kiroho kwenye mambo ya Mungu. Nataka nikwambie mwanangu, hiyo ni kazi bure. Hakuna mtu awezaye kufanikisha maisha yake kwa sababu alisoma sana. Kama ingekuwa hivyo, tuna wasomi wengi ila ni majobless. Wana mavyeti kibao ila hawana kazi. Ni maprofesa lakini wanaishi maisha ambayo hayalingani na jina la profesa. Nani awezaye kukufanya ufanikiwe? Ni Mungu. Kuna vijana wenzako, wakati mwingine unaona kabisa, unaona kijana na gari, ni kijana mdogo. Mwanangu, sio kila mafanikio unayoyaona yametokana na Mungu aliye hai. Wengine wamejiingiza kuabudu mashetani, wameingia kumwaga damu. Na hii haina maana ya kwamba Mungu wetu hawezi kutufanikisha. Kila anayemwamini Mungu aliye hai, kila anayemcha Mungu aliye hai, Mungu amemwahidi kumpa utajiri, tena utajiri unaodumu milele. Sisi tunaomcha Bwana, mwanangu, Bwana ametuahidi kama tutatembea katika njia ya Mungu aliye hai, kama tutamcha Bwana, kama tutaepukana na uovu, ametuahidi ya kwamba atatubariki, tena utajiri wetu ni utajiri unaodumu, sio utajiri wa muda mfupi. Utajiri ambao unauona kwingine ni utajiri wa muda mfupi, sio wa muda mrefu. Mwanangu, unapokuwa na ndoto za kuwa mtu mkubwa sana, Unapokuwa na ndoto za kutaka kuwa na elimu ya juu sana, ninakusihi msingi wako imara wa kukufikisha hapo ni Mungu. Mche Mungu mwanangu. Unapotaka kijana kuwa mfanyabiashara mkubwa, na ndiyo maombi yangu ya kwamba Mungu ainue vijana wanaomcha Bwana, kwa sababu shetani sio tajiri. Mungu wetu ndio mwenye utajiri. Awainue vijana kwenye eneo la biashara, vijana wanaomcha Mungu, vijana wanaotembea na Mungu, vijana waliepukana na dhambi. Mungu ainue vijana kwenye eneo la siasa, ili siasa ya nchi yetu iweze kuongozwa na vijana wenye hofu ya Mungu. Mungu ainue vijana mahospitalini, bungeni, katika kila nyanja zote za kiserikali. Ni maombi yangu Mungu ainue vijana wanaomcha Mungu, ili ya kwamba msingi wa nchi usiyumbe yumbe, uwe imara. Hayo ndiyo maombi yangu. Lakini nataka nikwambie mwanangu, hatuwezi tukafika kwenye mafanikio makubwa kama tutamwacha Mungu, kama hatutakaa katika uokovu. Kinachoua ndoto ni dhambi. Kinachoua maono ni dhambi. Dhambi ndio inaua ndoto mwanangu. Ndiyo maana kijana mwenzako aliyebeba ndoto kubwa ambaye anaitwa Yusufu, alipoenda kwa Potifa, mke wake alipotaka azini naye, alikimbia akakataa, akasema siwezi kumtenda Mungu ubaya namna hii. Kwa nini? Kwa sababu kijana huyu Yusufu alikuwa na ndoto, alikuwa na maono, alikuwa anajua kuna kipindi niliota ndoto, na akaimiliki ndoto yake katika ulimwengu wa roho, na akajitunza kumcha Bwana, akujiepusha na mambo ya Mungu. Alisimama imara, na siku ndoto yake ilipotimia, ndipo hata ndugu zake wakajua ya kwamba kweli huyu alikuwa na ndoto. Kwa hiyo mwanangu, dhambi, maisha ya dhambi, maisha ya dhambi mwanangu, yanaua ndoto yako. Usikubali kuishi maisha ya kujichanganya. Mwisho wa dhambi ni aibu. Mwisho wa dhambi ni uharibifu. Mwisho wa dhambi ni kuangamia. Miguu yako isinaswe, isipite katika njia ya waovu. Ubadaye wako uko ndani ya kumcha Bwana. Mcha Bwana mwanangu, epukana na uovu. Jenga msingi wako mzuri. Usikubali kuchukua fedha ya aibu. Usikubali kupokea fedha ya aibu. Jitunze, jiheshimu. Usijiposti kwenye mtandao umevaa nusu uchi. Binti yangu, usijiposti kwenye mtandao umetoa ulimi nje. Wanaojiposti wametoa ulimi nje, wanaonyesha ishara ya umalaya. Kijana, usionyeshe kifua. Vaa vizuri, jitunze.
Hata mwenzi wako hauwezi ukampata mchumba anayemcha Bwana wakati wewe humchi Bwana. Hata katika ndoa, unielewe kijana, hata katika ndoa utapata yule ambaye mnafanana naye tabia. Mwanangu, nimalizie kwa kusema hivi. Angalia msingi wako wa kiroho. Kama ulikuwa umeharibika, ujenge tena mwanangu. Kwa sababu katika Mathayo sura 6 neno Bwana linasema hakuna mtu awezaye kujiongeza kimo cha mkono wake mwenyewe. Vijana wengi waliofanikiwa ni wale ambao walijitunza, walimcha Bwana, kama wakina Yusufu, kama wakina Danieli. Tunasoma kitabu cha Danieli, tunaona Danieli pamoja na wenzake walikataa kujinajisi, kula chakula cha mfalme. Walikataa kujinajisi, walisema sisi tuna misingi ya Mungu wetu. Na wakasema hata mkitunyima chakula hicho na mtupime ndani ya siku 21 tutakuwaje? Na walipowapima kweli waliwakuta ya kwamba wao ndio wamenawiri kuliko wale ambao walikula chakula cha mfalme. Ndio unawaona wakina Danieli wanaenda kuwa kwenye utawala wa Dario, wanaenda kuwa viongozi bora wenye sifa njema. Kwa nini? Misingi yao ya kiroho ilikuwa imara. Kijana, familia inakutegemea. Kijana, kanisa linakutegemea. Kijana, nchi inakutegemea. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Uko nje kuna mbwa mwitu, uko nje ni kubaya. Leo hii ninaposikia vijana wadogo wamefariki, najiuliza amekufa kwenye hali gani? Wengine wanasema alikufa, alilewa pombe, alitoka baa. Mwingine anasema amekufa kwa wivu wa kimapenzi. Moyo wangu unalia kwa sababu nguvu kazi ya familia ni vijana. Mwanangu, nakuombea neema. Ikiwa ulitoka kwenye mikono ya Mungu, mikono ya Mungu iko wazi. Yesu kaikunjwa mikono yake, anakutaka kijana urudi. Urudi kwenye njia ya Bwana. Urudi kwenye misingi ya Mungu aliye hai. Rudi kwenye neema. Hauwezi ukafanikisha mambo yako nje ya Mungu. Rudi kwenye neema. Leo tenga muda wa kumwambia Yesu, narudi nipokee tena. Narudi nipokee tena. Maana maisha yako yako wazi mbele za Mungu. Hauwezi ukamdanganya Mungu. Rudi. Rudi. Ili ni neno ambalo limetumwa kwa ajili ya kukurudisha. Rudi kabla siku hazijawa mbaya, kabla giza la uovu halijakufikia.